Wanasayansi huko nchini China wamefanikiwa kugundua mashine inayoweza kumfahamisha binadamu ni hali gani inayomtokea mara anapokata roho na kufariki dunia na kipi kinamtokea wakati mwili wake unapokuwa unachomwa moto. Mashine hiyo iliyoanza kutumika rasmi Jumatatu ya wiki iliyopita ina uwezo pia wa kumwonyesha mtu ni jinsi gani maisha yalivyokuwa wakati alipokuwa tumboni mwa mama yake kabla ya kuzaliwa. Na ili kufahamu ni jinsi gani hali inavyokuwa wakati roho ya binadamu inapochomoka toka katika mwili wake, mtu anayetaka kujua hilo hufungwa mikanda katika machela maalum na kuingizwa katika mashine hiyo yenye giza nene. Akishaingia ndani ya mashine hiyo, hali ya hewa inaanza kubadilika, mwili unalegea, akili inashindwa kufikiria mambo ya kawaida na kujihisi akiwa katika ulimwengu mwingine kabisa. Baadaye mashine hiyo humsogeza mtu huyo eneo lenye joto kali kama la jiko la kuokea mikate, na hapo huhisi moto mkali sawa na ule unaochomea maiti, na nusu saa baadaye hutolewa na kuwekwa katika eneo lenye maji na kujihisi kama yupo tumboni akiwa mtoto mchanga. Gharama ya kuingia katika mashine hiyo ni kiasi cha shilingi 150,000 tu za Kitanzania. Wewe ukitaka kujua utakavyo vyoo duniani hali halisi inakuwaje, fanya taratibu uelekee kule Beijing, China, alafu utakuelekeza. Wewe gharama yako tu hakikisha ni kama shilingi 150,000 tu za Kitanzania. Kuna mambo ya kujaribu, kuna mengine hata kwa bunduki. Yaani si tu kujaribu nilipe mwenyewe shilingi 150,000, nyie mniwekee hapo kamilio, wala ingii mtu. Kule Marekani, kidume mmoja mwenye uchu wa nyama kupindukia amejitosa katika nyumba yake iliyokuwa ikiungua ili aokoe nyama aliyokuwa akiioka katika jiko la umeme. Njemba huyo Robert Wright alifikia uamuzi huo wa hatari baada ya nyumba yake kushika moto ghafla na kuanza kuungua na kusababisha yeye na watoto wake watoke nje kwa kujiokoa. Sekunde kadhaa toka atoke nje ya nyumba hiyo iliyopo katika jiji la California, njemba huyo akakumbuka nyama aliyokuwa akiioka jikoni na hivyo akaamua kurudi ndani ya nyumba hiyo iliyokuwa imepamba moto mkali. Na ingawa polisi na kikosi cha zimamoto walijaribu kumzuia, njemba huyo alifanikiwa kuwatoka na kuingia ndani ya nyumba na kutoka na nyama hiyo akiwa ameishika mkononi na kuzungumza na waandishi wa habari akiwa ameshika nyama yake mkononi ikiwa inadondoka tu mafuta fulani hivi kwa mbali.